Kwa kweli niseme nimefurahishwa sana sana sana, na nimeona hapa kuna vijana wenye vipaji vikubwa ambavyo vinahitaji kuendelezwa. Wakati nikiwa hapa nilikuwa naona mtu anapiga shuti mojawapo, nafikiri kama ni Messi vile anapiga mpira pale, kumbe ni wa hapa hapa Tarime. Kwa hivyo naomba niwapongeze wote wote kwa ushiriki wenu. Niwapongeze Manga, niwapongeze Kenyamanyori, mmefanya vizuri na huu ni mwanzo mzuri, na mimi naleta kapu Kembaki Cup hivi karibuni, nitafurahi kuwaona mkishiriki. Kwa hivyo natamani kuona mkifanya mazoezi zaidi ili tuendelee mbele, na ninatamani kuona timu moja wenu ikishiriki katika ligi, hata ligi daraja la kwanza, daraja la pili, hivyo hivyo. Sawa sawa. Mimi najua kitu kimoja, najua kwamba michezo ni ajira, lakini hakuna kitu ambacho kinaweza kukusanya watu umati huu kwa wakati mmoja. Lakini michezo imesaidia kukusanya umati huu jioni ya leo. Naomba nichukue nafasi hii kuipongeza jeshi la polisi kwa maandalizi haya na kwa namna ambavyo wamebuni mawazo mazuri ya kuwaleta wananchi pamoja. Lakini pia hii ni njia mojawapo ya kupigana na uhalifu katika jamii. Najua kwamba jeshi la polisi peke yake haliwezi kupigana uhalifu ikaweza bila kushirikisha jamii, na ndio maana wakaja na wazo hili.
Michezo pamoja cha Tarime.
Naomba tuwapongeze wote kwa pamoja. Miaka ya nyuma Tarime ilikuwa ni hali mbaya sana, lakini sasa hivi hali ni nzuri. Hizi zote ni jitihada ambazo jeshi la polisi linafanya, na hii ni mojawapo ya jitihada ambazo wanafanya kuhakikisha kwamba amani na utulivu, sisi wananchi tuweze kufanya shughuli zetu kwa amani ili kujipatia kipato. Kwa dhati ya moyo wangu naomba nipongeze jeshi la polisi kwa kazi nzuri ambayo imeifanya katika kuhakikisha kwamba amani na utulivu na kuleta watu pamoja katika mji wetu wa Tarime. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza wadau wote. Wakati nikiwa natoka Dodoma nilimwona diwani wa kata Kenyamanyori, alikuwa hey hey kweli kweli, alikuwa huku na huku na huku, nikajua leo kitaumana. Lakini kwa kweli mheshimiwa diwani, timu yako umeandaa vizuri na mimi nimeona kwa namna nilivyoshiriki hapa, hongera sana. Najua kwamba katika kombe linalokuja Kembaki Cup na natarajia kuiona hii timu ikifanya vizuri zaidi ya hapa. Kwa sababu ya muda, naomba nitoe tu ujumbe kidogo kwamba tafadhalini sana vijana, wakati huu ni wakati ambapo katika mitaa yetu kuna daftari la kuhakiki na kuandikisha wapiga kura. Naomba tujiandikishe kwa wingi, lakini pia tuhamasishane sisi kwa sisi ili tujiandikishe kwa wingi, tuchague viongozi ambao watasukuma maendeleo katika mitaa yetu vizuri. Na sisi vijana tujue kwamba vijana ndiyo taifa la leo, sio taifa la kesho. Kwa hivyo kwa kushiriki, kwa kujiandikisha na kupiga kura, tayari utakuwa umeshiriki katika kujenga taifa letu. Pili, ningependa sana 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 vijana, naomba mtambue jitihada ambazo rais wetu anazifanya katika kuhakikisha kwamba maendeleo yanatufikia, na ndio maana rais wetu katika jimbo letu amehakikisha kwamba tunapata maji safi na salama, badala wake zetu, mama zetu kwenda kutembea mwendo mrefu kutafuta maji, sasa tunaenda kupata maji katika mitaa yetu. Lakini pia mmeona wakandarasi wako site kusogeza umeme karibu na maeneo yetu. Naomba wote tumuunge mkono rais wetu kwa namna ambavyo anapiga kazi. Mama Samia oye! Naomba tupige makofi rais wetu tafadhali. Lakini pia naomba niseme nisiseme, mimi kijana wenu niko bomba, niko kamili gado.
Niko tayari kukimbia masafa raundi 24 uwanjani. Naomba mniunge mkono kwa wakati wote, maana mimi niko pamoja na nyinyi. Vijana oye!
Za uratibu za uendeshaji, baadhi ya timu zilikuwa tukipata changamoto ya usafiri kuzifikisha katika uwanja wao. Changamoto zingine ni za kawaida ambazo tulikuwa tunatumia fursa za kuwashirikisha wadau. Kwa kumalizia, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitoe shukrani za pekee kwa baadhi ya wadau ambao wamefanikisha mashindano haya kwa njia moja au nyingine. Shukrani za kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, zikufikie wewe mwenyewe, kwanza kwa kukubali kuwa mgeni rasmi, lakini pili kwa kuyapa thamani mashindano haya kwa zawadi kubwa ambayo hatukuitarajia. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, na Mungu akubariki. Lakini shukrani za pili zimwendee mtu ambaye nasema alinifanya nipate moyo wa kuandaa mashindano, si mwingine bali anaitwa Mr. Johnson Girimbe almaarufu Giningi. Simama kuone. Huyu ni kijana mfanyabiashara wa kawaida tu, ni kijana mdogo, lakini ndio aliandaa hizo unaziona kombe na baadhi ya medali pamoja na mbuzi wa mshindi wa tatu Mheshimiwa Giningi. Lakini alinipa moyo sana, akasema ukikwama kokote niambie. Alinitia moyo mpaka tumefikia hatua hii. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Giningi, endelea na ushirikiano huo. Pili, napenda kuwashukuru wakaguzi wa kata wote kwa kweli wamenisaidia katika kuratibu hizi timu za kata, wakaguzi wa kata kuanzia ngazi ya kata. Lakini tatu, napenda nimshukuru pia afande wangu, afande OCD Tarime. Kipekee amekuwa karibu, amekuwa mlezi wa mashindano haya akifuatilia mwanzo mwisho. Timu zilizokwama usafiri amekuwa akitoa gari lake la polisi ile Ashok lije kupata timu. Hata leo umeona timu ya Kemanyori imeenda kufuatwa mpaka gari letu zile nini mnazita nondo zile za kushikia zote zimeng'oka, almanusura wapate ajali. Lakini pia kwa pekee nawashukuru madiwani wote wa kata wakiongozwa na Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji Mheshimiwa Tobi, hajawahi kukosa mechi zote, amekuwa akishiriki hata kama timu yake haipo, na bahati mbaya timu yake imeshika nafasi ya 4 ya kata.
Msaidizi wa polisi Jumanne Mkwama, ndio afisa polisi jamii wa mkoa huu wa kipolisi wa Tarime Rorya. Nashukuru meza kuu, wadau wetu, wageni mbalimbali waalikwa, viongozi wa vyama vya siasa mliopo na washiriki wote kwa ujumla. Tunashukuru kwamba tumekusanyika kama ambavyo wakaguzi wangu wa kata mbalimbali wamekuwa wakitoa mada toka mashindano haya yalipoanza tarehe 14. Hii hadhara tulionayo, wanasema muongorika, tunahusisha makundi mbalimbali kwenye jamii kupiga vita uhalifu na wahalifu. Michezo ni mshikamano, michezo ni upendo, michezo ni amani. Tunataka jeshi la polisi isionekane ni maadui kwenye jamii, bali tuendelee kushikamana kwa pamoja. Ndio maana tuna kauli mbiu inayosema polisi jamii kwa usalama na maendeleo yetu. Tunahimiza sana kuhusu hilo ili watu wapate shughuli zao, yani wajikite zaidi kwenye kufanya maendeleo yao, hasa kupitia michezo kama hivi, kuliko kukimbizana kwenye uhalifu ambao unarudisha nyuma maendeleo yetu. Wananchi oye! Mengi sana na watangulizi wangu yameshasemwa, ile miradi yetu ya polisi jamii ambayo tumekuwa tukiihubiri mara kwa mara, ambayo mingi inahusisha jinsi gani watu wajielewe, watambue, tujue kwamba uhalifu haulipi, kuna utii wa sheria bila shuruti, ili twende sawasawa. Jeshi la polisi liendelee kuonekana linafanya kazi kwa weledi na usasa. Kwa hiyo kwa machache tu, Mheshimiwa mgeni